Yes, mwana. Mambo.
Poa vipi?
Safi, umependeza sana.
Asante. Nasemaje?
Mbona unauliza anasemaje tena?
Ah, Robby, na kazi nyingi sana ndani, please. Nasemaje? Ongea, nahisi uko nilikuwa na kazi.
Okay, I'm sorry. Yaani hivi mbona kwamba kwa nini lakini umekuwa mtu akunifanyia hivi unavyonifanyia? Mbona nimejikuta kwamba naonyesha mapenzi kwako, naonyesha upendo wa kila aina kwako. Lakini ninachokiambulia kwako ninajikuta napata maumivu na mateso tu. Kwa nini lakini?
Robby, sikiza. Nashukuru sana kwa kunipenda. Lakini jua kwamba mimi niko tofauti sana na wanawake wote. Tumeelewana?
Kivipi?
Robby, na majukumu mengi sana kwenye maisha yangu na mambo mengi sana ya kufanya. Kwa sitaki niwe mzigo kwako au kwa mtu yote mwingine. Nahisi tumeelewana.
Na ila Mona. Basi mama bana, itakavyokuwa ndio hivyo bwana. Mimi nitakucheki baadaye.
Robby, hebu kwanza. Hivi una nini mwanangu? Mbona uko hivyo?
No, mimi hata sielewi yani. Hivi mama, kwa nini katika dunia hii kama una kitu chako unakipenda kwa dhati, alafu inakuwa ngumu sana kukipata? Hivi ni kwa nini?
Haya, kwa nini unasema hivyo tena mwanangu?
Mama, umejaribu sana kunisisitizia swala la kutulia. Nimejaribu kutulia na mmoja hivi na hivi na hivi, lakini una tabu tupu mama. Mimi naona bora niachane na mambo, niendelee na mambo yangu tu.
Monalisa huyu.
Yes mama Monalisa.
Sasa lini utamleta yule wa hakika? Kwa sababu yule wa benki ulisema hivyo hivyo. Nani vile anaitwa?
Salome mama.
Salome.
Lakini kusema ukweli mama, Monalisa ni msichana wa pekee. Umeelewa? Na sijawahi kuona msichana kama Monalisa. Na nampenda kikweli. Lakini yeye amekuwa mgumu sana kunielewa. Sana amekuwa mgumu kunielewa. Sasa imefikia tu yani. Kusema ukweli mama, Monalisa ndio chaguo langu. Hata sielewi nifanye nini. Mama, nitakuja kukuona siku nyingine bwana. Kama kesho au kesho kutwa.
Haya.
Nikipata nafasi nitakuja kukuona. Sijapata nitakupigia tu simu.
Haya.
Haya, mimi naenda kazini.
Haya.
Yes. Bado sijafika. Nimekuelewa umesema na nini? T-shirt yenye color yenye stripes. Subiri nimuone. Mrefu mnene. Ana tumbo. Ya, anahisi nishamuona. Ya. Okay. Kaka asante. Endelea na kazi zako, mzigo mimi nitaupeleka.
Unapeleka wapi mzigo wangu?
Nini?
Unapeleka wapi mzigo wangu?
Kwani mzigo wa kwako?
Unarukia rukia vitu vya watu vya kwako? Rudisha mzigo hapo.
Wewe wa kwako?
Wa nani sasa huo mzigo kama sio kwako?
Kaka una akili sawa sawa? Una akili sawa sawa? Wa kwako mzigo?
Aya, nenda, unapeleka wapi mizigo ya watu?
Nampelekea mwenyewe.
Hata salamu huna, hata uulizi, ndio mnavyofundishwa huko. Bado ukifika ukimuuliza mtu we fulani, we fulani, mzigo wako ni kuita, utakufa.
Hello.
Weka mzigo hapa mwana.
Ameshafika?
Ndio mnavyofundishwa eh? Huwezi kusalimia mtu kumuuliza kwamba wewe ndiye yeye au sio ndio uchukue mzigo. Huna adabu.
Lakini haikuwa na haja ya kunipa darasa. Wewe mwenyewe sio mstaarabu vile vile, na kama mshenzi mshenzi mwenyewe.
Mbona aibu? Sasa unarukia mzigo wa kwako, kwani usiulize?
Karibu sana mwanangu.
Asante mama, asante.
Yaani nashukuru umefika salama. Unajua zile siku tatu baada ya kukupigia simu, mimi moyo wangu ulikuwa hivi.
Kwa nini?
Oh. Wewe utoke Marekani mpaka hapa na hayo madege yenu hayo. Kila nikiangalia kwenye televisheni leo ndege fulani imeanguka, ndege hii imefanya nini, nikasema yala Mungu nijalie mtoto afike salama.
Ah, mama pana. Mungu anatulinda. Mungu anatulinda mama. Ya, na mimi ulivyonipigia simu ukaniambia kuna tatizo la Robby bila hata kujua ni tatizo gani. Kitu kilichofuata kwanza nikamake call na mimi ofisini kuuliza kama director yuko. Niliposikia director yuko nikawasha gari nikaenda kumuona. Nilipofika nikaomba mwezi mzima likizo. Na hivi nilivyokuwa sijaomba likizo wakanikubalia haraka. Lakini nasema hata kabla sijasikia tatizo, whether hilo tatizo limekwisha ndani ya mwezi mmoja, fine, nitarudi Washington DC. Halijaisha, nitakaa hapa miezi miwili mitatu mpaka liishe.
Da. Mwanangu, yani najisikia ni mama mwenye watoto wawili. Na wewe ukiwa kaka mtu nakutegemea sana. Yaani kukupigia simu tu ukaja. Maana nilikuwa nafikiria hayo madola nauli ya kumleta hapa alafu hajarudi.
Hapana, haina neno.
Eh?
Mimi nimekuja na first class kule kwenye ndege.
Eh?
Haya, so tunachoka mama huku economy.
Eh. Eh.
Ah, unakunja vimbuyu sisi mama ulivyonileta si nimekuwa hivi sasa.
Eh. Ah.
Lazima mpate sehemu nijimwage. Alafu kitu kinachomhusu Robby, kama Robby hana raha, mimi nitakuwaje na raha mama?
Mwanangu.
Mimi sina ndugu mwingine ninayemjua zaidi ya Robby.
Nashukuru mwanangu.
Na
Na watu wanasema mchuzi wa kuku basi unywe wa moto.
eh?
Ukiuachia ukipoa hata si mtamu.
Mama hujaacha.
Ah, misemo. Sasa kuhusu ndugu yako Robby.
Ndio mama.
Robby ana matatizo.
Mama Robby ana matatizo gani?
Robby kana kwamba amechanganyikiwa changanyikiwa. Nikimuuliza Robby sema basi, mpaka siku ya mwisho ananitajia Monalisa.
Monalisa.
Inaelekea kuna msichana anayeitwa Monalisa. Lakini hizo mbinu za ndugu yako sasa sijui kama kashindwa au sijui kama ndio vipi, inaelekea ndio anazidi kumchanganya.
Okay.
Ndio nikasema mimi nimpigie simu huyu kaka yake aje, kwa sababu najua ndio mganga wake. Unakumbuka wakati ule alivyokuwa anasoma tabu alivyokuwa anatupa, lakini wewe ukahakikisha amesoma.
Na
Kwa hiyo nikawa na imani kabisa kwamba ukija haya mambo yote yataisha. Mwana mdogo wako anakuwa kama anachanganyikiwa changanyikiwa kuhusu huyo Monalisa.
sasa huyu Monalisa. Mama, kwanza hili limekwisha.
Eh?
Kama ni hilo, huyo Monalisa kama anamsumbua mdogo wangu, nasema sitaondoka hapa mpaka waoane.
Sawa.
Mama, siondoki mpaka vigelegele hapa.
Ah,
Hapana. Kwa Robby?
eh.
Ah, we, huo mpira ndio ucheza mwenyewe. Maana achia mpira.
Haya, nashukuru.
Lakini huyu Monalisa ni yupi? Maana mimi nilikuwa namfahamu Salome.
Si naye alimchanganya akili hivyo hivyo. Na alikuwa akisema maneno hayo hayo kwamba Salome mimi anafanya kazi benki.
Salome yule. Anafanya benki ndio.
Akasema mimi si Salome, sijui nini, sijui nini. Alipopotelea sijui. Sasa ndio imekuja hiyo ya Monalisa.
Robby naye ana machachari huyu.
Dawa yake. Hiyo baba ndio maana nimekuita.
Ama basi hilo limekwisha.
Inshallah.
Hilo limekwisha lihesabu. Umenikabidhi mama, niachie nicheze mpira wangu. Usinivute jezi tu, niache ni ambaye.
Nashukuru asante.
Yeah, hiyo niachie mimi. Yeah, sasa tunamzungumzia huyu bwana yuko wapi?
Akae hapa. Hapa baba pana sheria, saa 2 milango inafungwa ngele ngele ngele. Sasa siwezi mimi kutoka ndani nije nimfungulie. Yamemshinda. Ndugu yako kapanga huko, mimi iliyobaki ni watoto wa siku hizo sijui mnafanya hivi hivi.
Hizi simu.
Kaniachia simu kanunulia na simu nzuri ndani. Basi ndio naongea naye kwa njia hiyo tu. Akiwa na shida anakuja, nikiwa na shida anakuja.
Basi acha mimi nikoge, nipumzike kidogo alafu nimtafute.
Lakini nikuulize kidogo swali la udaku udaku.
Kuna nini tena mama?
Haya, na wewe uko Marekani unamletea mzungu hapa.
Ah, nilijua tu. Nilijua hapa naongea kuhusu Monalisa lakini kuna nyundo yangu inakuja. Mama, huko Marekani kuna vurugu. Watu wanafanya mseto wa ajabu. Wenyewe wanaita 0.5. Mtu unakuta mtu anachukua Marekani ameolewa sijui na Mjerumani. Sijui kuna Mwingereza, sijui yuko na mzungu gani huko, sijui Belgiji, sijui nini huko. Mara sijui kuna Mjapani kaoa Mhindi.
Mseto mchanganyiko.
Ah, ya, wanaita 0.5 hiyo vurugu tu. Ndio maana mimi sitaki kwenda kwa vurugu vurugu.
Nataka nitulie, nilete mtu. Mchanganyiko huu anaita 0.5 unaleta ukaleta kizaazaa hapa. Ah, sawa. Wacha nitulie mama. Alafu mimi nitakushtukiza.
Na mimi nakwambia mwanangu, iwe usiku uwe mchana, ukimpata mlete hapa.
Haina neno mama.
Mimi ndio mama yako na yote ataisha.
Hamna mama. Ama basi hamna neno. Basi wacha nijimwagie kidogo nipumzike nimtafute huyo.
Sawa.
Ah, chumba changu.
Kile kile.
Kile kile chumba changu.
Lakini kina mabadiliko kidogo.
Haya basi wacha niende mara moja.
Nilikutengenezea tengenezea.
Haya, asante baba.
Baba mpumbavu hasa. Hivi nyinyi kina Mariam?
Abe.
Nilivyowaambia mwende mkamwite yule baba kuhusu mita ya umeme mlikwenda?
Mtu mmoja tumempigia simu mpaka sasa hivi hajafika.
Jamani, hebu tuoneane huruma. Hii mita ya umeme inakula sana umeme. Ndio maana nikamwambia kamwiteni yule baba aje kurekebisha. Yaani baba mwisho wa siku anaona raha tu kuja hapa, kuja na tumbo lake na kuja kukusanya kodi. Ah.
Hapo ndipo umuhimu wa msaidizi wa maisha unapotakiwa.
Naona maanisha nini kusema hivyo?
Anamaanisha Robby, kaka watu kahangaika, hata siku moja hujawahi msikiliza.
Nyie sikizeni watu wawili. Kama Robby amekuja hapa amewalipa au kuna mtu amewatuma mje mjaze maneno, mmekoma. Kwangu mimi mmechemka tafadhali. Nyie pia wanawake mna maziwa, mna kila kitu. Nendeni jipelekee nyie kwa Robby. Hamna kazi ya kufanya yule kaka.
Hapo ndipo swala la msaidizi wa maisha linapo.
Robby ndo analipa mshahara. Kama Robby ndo analipa mshahara nendeni kwake.
Mona. Sawa, yote aliyopita, anza maisha mapya.
We Mariam, nimekutuma kazi kwenda kumuita yule baba aje kurekebisha mita ya umeme, umeshindwa. Lakini kazi kukaa mazungumzo Robby, huna kazi ya kufanya, kazi kuingilia manani mazungumzo ya watu. Pepe pepe pepe, Robby Robby. Robby ndo nani?
Mtu mmoja tumempigia simu, anasema anakuja, mpaka sasa hivi hajafika.
Wewe una miguu ya kwenda? Huna miguu ya kwenda? Hajafika si utoke, unajua anapokaa, si umfuate aende. Mdomo mrefu tu. Mtoto mdogo mbio umeendekeza. Utakuja kusutwa, mtakuja kuolewa kaa kwenye majumba yenu, mtafukuzwa na waume zenu.
Aha.
Leo
Sasa ndugu yangu, utajuta kwa nini uliamua kucheza na mimi.
shika.
Unaelewa eh? Utajuta kwa nini ulicheza na mimi.
Wewe cheza bwana.
Nataka ujue unachagua ipi.
Cheza.
Nikufunge na hizi kubwa ndogo.
Wewe cheza. Wewe unajua kucheza? Cheza. Sitaki maswali mengi.
Okay. Pesa yote.
Anashinda anavuta mzigo huu.
Kevin. Kevin!
Vipi? Mambo.
Wewe mtu umeingia lini?
Kama umerefuka namna ile.
Acha ujinga wako bwana.
Wallahi umerefuka, sikukuacha hivi bwana. Eh bwana.
I say brother, nimekumisi kweli kweli.
Leo nimedondoka. Mambo namna gani? Ndio niko Tanzania sasa.
Ehe.
Atakayeshinda anavuta ile. Hebu nipe fimbo mdogo wangu.
Mpe nicheze game moja.
Wewe kunywa bia zako mbili pale.
Alafu nikwambie kitu.
Nipe hii fimbo eh.
Mpe. Mimi sio kama yule Robby wa zamani. Napiga game ile mbaya.
Wewe.
Nakwambia tuweke hapa.
Weka mzigo hapo.
Haya.
Angoja nivunje.
Okay.
Wala sina haja kuvunja miwani. Hodi!
Ah. Hiyo Marekani hiyo.
Masai!
Bwana ndugu yangu nimekuwa Masai.
Sasa umeshikilia fimbo. Hapo hapo eh? Hapo hapo. One silver dollar. Kama naria. Wara! Mazembe. Mazembe. Wewe utakuja kujua. Lakini sio sasa hivi. 1 2 3 4 5 6 7 brush.
Umebahatisha tu bwana.
Pole.
Umebahatisha tu bwana.
Lete mzigo huu. Kabidhi mzigo basi. Sasa umeshindwa unakabidhi kama kombe.
Twenzetu bwana.
Kwenye bia mdogo wangu.